Ni Kibenge TV.
Matumaini yangu makubwa kwamba muwazima wa afya. Wakati kama huu mpo kando kando ya redio zenu ili kuweza kupokea matangazo yetu. Karibu kwa uchambuzi wa habari zetu ambazo zinagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na makala ya uchumi na biashara. Nikodem Kashindi, Bon Samaritain, mchambuzi wako wa siku ya leo. Nitasaidiwa mitamboni naye Antoine Malashi. Kwa niaba ya wenzangu utakaoshiriki nao kwenye uchambuzi huu, nasema asante msikilizaji, tuambatane pamoja mwanzo hadi tamati. Kama ilivyo desturi, kabla ya kuanzisha uchambuzi wetu kwa kina, hebu tupate habari muhimu ambako za leo zinaletwa na mwenzetu Regeni Makene hapa studioni.
Asante sana mwenzangu Nikodem Kashindi. Na katika habari muhimu tunayo leo, na tuanzie hapa Baraka ambako wakati Umoja wa Mataifa ukiongeza muda wa vikwazo kwa nchi ya DRC kwa kutokuwa na vifaa muhimu vya kivita ili kupambana na uvamizi wa kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shirika jipya la raia kusini mwa jimbo la Kivu Kusini pamoja na raia wa Baraka wanasema hali hiyo ni mbinu za mataifa yenye kuunga mkono waasi hao ili kufikia kugawa nchi ya DRC. Na huko Ruwenzori ni kwamba shirika la raia ndani ya bonde mwa mto Ruzizi tarafani Uvira limeomba vyombo vya usalama kushughulikia kwa kina swala la kuonekana kwa vikundi vyenye kumiliki silaha ambavyo nguo zao zinaandikwa Union Africaine vinavyoonekana kuingia kwa wingi kwenye milima ya bonde ya mto Ruzizi kwa kutoka sehemu za Burundi kupitia barabara nambari 5 ya taifa. Na huko Rutshuru, jeshi la taifa FARDC limeachia baadhi ya vijiji kadhaa walivyokuwa wamedhibiti baada ya hali ya mapambano kutokuwa vizuri kati yao na kundi la waasi wa M23 lenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda kuanza weekend na siku ya kwanza ya wiki tunayo ndani ya tarafa ya Rutshuru jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako hali hiyo raia wa moja wanashikwa na wasiwasi mkubwa. Tumalizie habari muhimu na habari toka huko Mai-Ndombe ambako askari jeshi wa taifa FARDC aliyeua mwenzie kwa risasi na kukimbia pasipo kujulikana hatimaye amekamatwa hapa Mai-Ndombe kwenye mpaka wa mkoa wa Manyema na Kivu Kusini. Huyu amekamatwa siku ya Jumapili ya tarehe 3 Julai 2022 nao askari kupitia jitihada za raia wa mahali hapo, ndivyo zimesema duru zetu toka Kilembwe, sekta ya Lulenge. Sina la ziada katika habari muhimu ya leo hii.
Asante Rigene Makene. Kwa sasa msikilizaji, na tuangazie sasa uchambuzi wetu kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka ambako kamati la Wachinyabogoma jijini Baraka na tarafa ya Fizi kwa ujumla iliyochaguliwa tariki 15 Mei iliyopita imesimikwa hatimaye rasmi hii Julai 3 pa Baraka Kati. Kamati hiyo mpya itakayoongoza muhula wa miaka 3 pekee imegabidhiwa vitendea kazi vyake muhimu vya ofisi katika mji huo wa Baraka. Wakati hayo yakijiri, kamati hilo limeahidi kutenda kazi kwa mabadiliko makubwa ya kabila hilo la Washi katika mji wa Baraka na tarafa nzima ya Fizi. Mwenzetu Gilbert Wasoki Lubenda ameshiriki kwenye sherehe za magabiziano hayo ya vitendea kazi ya kamati hiyo mpya na kutuandalia ripoti ifuatayo toka hapa studioni.
Ugabizanaji rasmi madaraka hayo umefanyika ndani ya chumba cha mikutano cha hoteli Iragi ndani ya jiji la Baraka, ambako wamushi wa jiji la Baraka na wale wa Fizi waaliko mbalimbali pamoja na watu wengine waliweza kushiriki. Vitendea kazi kadhaa vimepewa kamati hiyo mpya ambayo itaongozwa naye Bwana Moise, huku Bwana Jean Paul Tabala ambaye alihusika na mambo ya kuendesha uchaguzi aliweza kutaja na kutamka haya kabla ya kupana rasmi madaraka hayo.
Tutaprocéder mu étape ya kuita kila mchaguliwa wa hii comité. Président titulaire mwenye alichaguliwa atashimama anashangilia watu. Président titulaire anaitwa kwa jina ya Mulangane Ziainda Moise. Wa heshima tunamwomba ashimame ashangilie watu, na mbele ya wakati anashimama, Hata ikaa, ataendelea kubakia anasimama mpaka comité yote inaenea, na wakati comité yote itakuwa ilishaenea ndio pale tutaalika kwa heshima wainvités wawashangilie. Basi bwana président, tunakuomba ushimame.
Upande wake Moize amesema kwamba kamati iliyochaguliwa kwa miaka 3 itakuwa na kazi kubwa ya kutendea Wamushi ili kuwepo na mabadiliko kama anavyozungumza nasi.
Katika devise yetu yenye inasindikizaka mipango yetu yote inakwaka inasema l'union fait la force, na wengine wanaisema mumashi omulumi achirwa no abo da zenterme clé ya mutualité echinyabuguma chochiira engwi. Ça signifie que simba wala chui mtu mmoja hawezi kumuua, lakini wakati mnaungana mikono, watu 4, watu 5, watu 10, mnaweza mkamshambulia wa mpanga wa mkuki, na mwingine analeta miti na wengine wanaleta hata makombora, na mnaangamiza chui na mtamuua. Muwe tayari kwa kutusaidia kwa mipango yote ile ambayo itakuwa ni ya urgence, parce que mutualité projet zake za mingi zinakuwa toujours lié kuma urgence.
Hata hivyo, mzee wa busara Bwana Olivier ametoa mashaka ya raia walioona kuwa wakati upeanaji rasmi madaraka hayo, Moise amevikwa vitu mbalimbali vya asili, huku akikanusha kuwa hawakuja kuweka mwami katika eneo hili, bali ni kuonesha asili katika ukoo wa Wamushi.
Juste ça balifikia kwa ile étape yao, il était question que ba remettre certains symboles ya attribut de pouvoir, statut na cachet. Sagisi président wa ile ngozi anaanza kumvalisha, kumpatia mpaka na mulinga. Or mulinga hatukukuya kuintroniser mwami, hatukuya pana pouvoir coutumier. Tulikia njo kuonyesha kubakubwa na batu ya mamituelle ingine nouveau comité dirigeant yenye taongoza mutuelle yetu ku niveau ya Baraka na Fizi yote nzima, lakini hatukuya kuintroniser mwami, hapana.
Mwishowe, Moise ameshukuru redio ya kijamii Kivu kwa kazi kubwa na pia ametoa pendekezo kadhaa kwa wakuu viongozi wa kiserikali.
Kwa hiyo hiyo naweza nikashukuru vile vile radio yetu Radio Kivu, sababu tangu tulianza mipango hii, hii radio inatusaidia kwa mambo mengi sana. Mambo mengi hatulipi hata pesa yoyote, wanatusaidia. Na kwa hiyo tunasema kabisa kwa mwakilishi wa directeur, mtatufikishia hii habari ya shukurani kwa directeur, mseme kama Mutualité Chinyabuguma ya Bashi ilisema shukrani, na Mungu aendelee kumtia nguvu na moyo wa upendo uzidi kwa kwake zaidi.
Tusalie bado katika mji wa Baraka, ni kwamba wakati Umoja wa Mataifa ukiongeza muda wa vikwazo kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokuwa na uwezo wa kununua vifaa muhimu vya kivita ili kujizatiti vizuri kiusalama na ili kupambana pia na uvamizi wa kundi la M23 mashariki mwa nchi hii, shirika jipya la raia kusini mwa jimbo hili la Kivu ya Kusini pamoja na wakahaji wa mji wa Baraka wanasema hali hiyo ni mbinu za mataifa hayo yenye kuunga mkono waasi hao ili kufikia lengo lao la kugawa nchi, jambo ambalo haliwezi kamwe kukubalika. Ripoti kamili na mwenzetu Julie Kavira yangazia hapa studioni.
Wakizungumza nasi, raia walisema mataifa yanayopinga nchi ya DRC kuwa na vifaa ili kujitetea wanaonekana kuunga M23 mkono kwa kunyumbisha usalama mashariki mwa nchi hii kama wanavyoeleza.
Tunaona hiyo hali ya Umoja wa Mataifa imechukua mtazamo mubaya sana kwa sisi raia ya Kikongomani. Tunaona hauko mtazamo wa wao sisi tusinunue silaha, ni mtazamo wao wao wanapenda sisi nchi yetu igabuliwe, sababu watu wakikosa nguvu huku wanataka wao waingie na waanze gawa nchi yetu, na hatutakubali nchi yetu ya Kongo igabuliwe. Zingine ama zingine nchi mbalimbali, na wao pia wanakuwa na huo mtazamo wa kusaidia M23 kwa sababu wote ni maadui. Kongo inajua maadui zake vizuri sana, lakini sasa sisi mtazamo wa raia hatutapendelea nchi yetu igabuliwe. Sisi tunataka Kongo iwe moja, watu wache na usalama.
Umoja wa Mataifa, ndugu mtangazaji, taweza kuambia ni wao wanaleta tatizo hapa kwetu nchini Kongo. Wanatuambia hao ndio baraza la usalama, lakini ni wao ndio wanaleta fujo. Sie hatuwezi kuitika Kongo yetu igabuliki. Tangia wakati wa Wa Ubeleji, Babeleji baligabula nchi zote hapa kwetu Kongo, wakagabula kila watu wanaitwa hawa ndio Wanyarwanda, hawa ni Wakongomani, hawa ni Waganda, lakini sisi Wakongomani hatukwaki na déranger atemwa pays juu ya nini bako natuuzi sana. Yaani inaonyesha ile kutokuitika sie tukamate ile vifaa ni problème ya kutokupenda sie tupiganishe zile nchi ambazo zinatuvamia.
Kufuatana na hili swala hapo kuna uonevu. Sisi kwa sababu ni Waafrika na tayari tumeshatetea uhuru na uhuru tukaupewa kikamili, tukapewa kikamilifu kabisa kisheria, alafu bado tena tunagandamizwa kwa namna kama hiyo. Hicho kitu hakipo na kiwezekani. Maana itafikia wakati raia sasa wenyewe watajichukulia maamuzi, kama ni M23 ifanyiwe mpango isitishe hayo mapigano ambayo iko nazidi kuandama raia, maana ni raia ndio wanaosumbuka. Maana yake wana sababu zenyewe ambazo wanazifahamu wenyewe, wanazo sababu zinaonekana kwa ishara kusema kwamba labda wao wana support hao M23. Haiwezekani M23 iwe nguvu kushinda serikali. Ni kitu ambacho haiwezekani. Maana kuna zingine serikali ambazo ziko nyuma ya hiyo M23.
Hata hivyo, coordinator wa shirika jipya la raia kusini mwa DRC amepongeza nchi zinazounga mkono DRC, ila amekemea hali ya nchi zilizobaki kimya pamoja na mbinu za Umoja wa Mataifa kwa vikwazo hivyo. Andre Bya Dunia ameomba rais kuwa makini dhidi ya mbinu hizo kama anavyoeleza hapa.
Na kwetu sisi ni kama tu ile plan ambayo inaendelea kufanyika, mais peut-être kujina ya population ya Sud Kivu, il faut kushukuru zile nchi ambazo zimejiabstenir parce que zimecomprendre kwamba kunakuwa danger ambayo inakuwa mbele ya RDC, na bameelewa kwamba ile ma Etats-Unis, ma Belgique, ma France ndio zinakuwa nchi zimoja ziko zina comploter contre notre pays. Russie na Chine, Gabon na Nigeria et puis na Kenya. Vraiment Mungu awabariki sana, même si balijiabstenir bakovote contre, mais zile zingine mapays zimetupatisha haya, parce qu'on ne peut pas s'imaginer qu'un pays comme la RDC devant agression ya Rwanda na armée yake ya M23, kisha benye banasema bako natusaidia sawa hii bei ya Belgique. Roi Philippe anatoka hapa jana jana, anashindwa kucondamner agression ya Rwanda, anashindwa usiku voter kama tunaweza kupata ile maarmes pour que tubute hors d'état ya territoire national yetu, M23 rudie Rwanda, anavote contre tusipate arme. Même si watasema kani magroupe arme ndo zinakuwaga zinajiapproprier ile mabunduki, mais M23 leo yuko soutenu na Rwanda, na ukiona Rwanda unaona France, ukiona France unaona nani Etats-Unis, ukiona Etats-Unis unaona Angleterre, ndio wanasoutenir ile pays. Voilà, ndio maana tuko tuna réitérer appel yetu kwa chef de l'État apime kugeuza macho, angalie kama anaweza kuigeuzia ku Union Soviétique na kuba communiste benye ni Bashinois, tuone kama tunaweza kutoka mwa hivi, parce que haiwezi wezekana ku front ukwenda kutana M23 ndio kuna silaha mingi za nguvu sophistiquée kuzidia FARDC, haitawezekana. Hatuwezi weza kumaliza hii vita na hiyo nani iko. Donc tuko na obligation sasa, société civile, opposition, majorité, batu batie kwanza madifférence zao pembeni, tutakia kuréparer wengine, mais tusaidiane kwanza pamoja kumettre fin kwa hivi vitu. Donc na société civile ya Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, il faut tuangalie dans la même direction, tuone comment kusaidiana pour que tumettre fin kwa hivi vitu. Même les forces ya EAC haina wakati ya kukuya, isikuya hata, parce que bote biko mcomplot moya ya kutafuta kuangusha nchi yetu. C'est anormal vraiment, inatukwaza sana, c'est vraiment décevant.
Tuelekee huko Mboko ambako baba mmoja wa umri wa miaka 45 mkaaji wa kijiji cha Katoke milima mifupi ya grupementi ya Bashimukuma Noro ndani ya sekta Tanganyika amefariki dunia baada ya kuangukiwa na mti waliokuwa wakiukata kwa ajili ya kutumika mbao, tukio ambalo limeripotiwa asubuhi ya Jumapili wiki iliyopita katika sekta hiyo ya Tanganyika ndani ya tarafa ya Fizi. Kwa mujibu wake Bwana Sami Amimu, mkuu kiongozi wa shirika la raia ndani ya sekta hiyo, ambaye amehojiwa na Radio Kivu, ameanza hapa kwanza kuonyesha hali ilivyokuwa ili baba huyo afikie kupoteza maisha.
Marehemu alikuwa na wenzake wakazi wawili ambao walikuwa wameandamana naye na ambao walipofika ghafla ile muti ambao Walikwenda kuikata. Wakati walipokuwa wakitingiza sasa kusudi waifikishe chini, ndo ikawa imechomoka ghafla kumwangukia surtout ile ngambo ambako yeye alikimbilia, ndo akawa amejikuta kuwa victime vile. Na ni hao hao rafiki zake ndo walikwenda kupasha habari kijijini, na habari ikawa imewafikia wake zake ambao walikuwa wamekutwa huku chini kwa hali ya kuuzisha uzisha bidhaa mbalimbali ikiwemo maharagi, miogo kwa ajili ya kujipatia riski. Yeye ametangulia na sisi tutamfuata nyuma. Acha basi tuimize wanakijiji wote kuwa waangalifu wakati wanapoendesha shughuli za ukataji mbao kusudi ya kuepuka vifo vya namna hii.
Kama mlivyojuzwa kwenye habari yetu muhimu ni kwamba askari jeshi wa taifa FARDC aliyeua mwenzie kwa kumfyatulia risasi aliyekimbia pasipojulikana amekamatwa hapa Maindombe kwenye mpaka wa mkoa wa Maniema na Kivu ya Kusini. Huyu amekamatwa siku ya Jumapili ya tariki 3 mwezi huu wa Julai na mwaka huu tunao, na askari jeshi kupitia jitihada pia za raia wa mahali hapo, ndivyo zimetuthibitishia duru zetu za mahali hapo kutoka maeneo ya Kilembwe. Uthibitisho ni wake mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo, Bwana Abedi Sumbia Abdul, ambaye anaongoza kwenye sekta hiyo ya Lulenge katika eneo la Kilembwe, ambaye amesema kupongeza kwanza raia kwa kazi kubwa ya ushirikiano na vyombo vya usalama hususan FARDC kwa kufikia kunasa askari huyo aliyesababisha maafa ya askari mwenzie. Abedi Sumbia Abdulu ameomba sheria itende kazi yake ili mhalifu aweze kuadhibiwa na si kuwatorosha mara tu wanapoelekezwa kwenye jela, kama alivyozungumza nasi kwenye laini ya simu toka huko Kilembwe Kati, makao makuu ya sekta ya Lulenge.
Askari mwenyewe alilala porini, akasahau njia, akakutanana na mama mmoja asubuhi ambao alikwenda shambani, akawauliza njia ya kwenda Kilembwe, na wakati aliwauliza njia ya kwenda Kilembwe wakampatiapatia matashwira, akaja akimwekea mji wa Maindombe hapa kijiji cha Maindombe. Na wakati alichomoka kijiji cha Maindombe, waskari wakaambiliwa, wamoja wakatoka Penemende, wengine wakatoka hapo Maindombe, wengine wakatoka Kilembwe, wakaanza mfuatilia, akakimbia tena porini, nyuma tena kule porini akachomoka tena mwisho wa mjini, nyuma tena waskari wakaitwa. Wakati waliitwa wakamkuta kwa shangi telefoni. Wakati aliwaona naye wale bwana wakaanza kumkimbia na masasi, naye akatupa silaha, wakamshika, wakaenda naye Penemende, nafasi ambao walienda zika wale mwenzake, na hivi wanapita naye wanaenda naye kwa mandima yao ya regiment Salamavila. Kila mara tunasema serikali, watu wahalifu kama hao wanakamatwa, lakini wanaachililiwa, na kama watatimiza juu ni askari jeshi ameua wengine askari jeshi, itakuwa vizuri sana, lakini kwa raia tuko naona ni magumu. Tunasikia mtu anauana tena wanamwagia, tunasikia na kwa zingine fasi. Hiyo tabia zinapaswa ziishe, sio tabia nzuri kabisa. Ni uzembe wa waongozi wa maeneo haya na eneo ambao watu wanapelekwa hawafuatilie, watu wote wanachangia kwa hizo siasa za kuachililia watu na hiyo namna inaleta unyonge sana na hofu sana kwa watu.
Na sasa nampisha mwenzetu Omari Makelele Ozile kwa michezo na burudani hapa studioni.
Nam, asante sana kabisa. Leo katika habari za michezo tuanzie huko Lukolo, sekta ya Wabuyu, ambako katika hali ya kutafuta amani kati ya Wambuti na watu wa kijiji cha Lukolo, siku ya kwanza ya wiki tunayo ya tariki 4 2022 kumepigwa mechi ya kirafiki katika kijiji hicho cha Lukolo kati ya timu ya Kanjobwenjobwe la Wambuti dhidi ya timu ya Kaswe ya Lukolo, na timu hiyo ya Kaswe kutoka Lukolo imeweza kuonyeshea mvua ya mabao timu hiyo ya Kanjobwenjobwe ya Wambuti kwa kuweza kuwatandika mabao 5-1, mechi ambayo imepitika vizuri pasipokuwa na vurugu yoyote ile. Na katika bara la Afrika ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza rasmi kuahirishwa kwa michuano ya AFCON ambayo ingeanza kutimua vumbi mwezi wa 6 mwaka 2023 huko nchini Ivory Coast. Michuano hiyo imeahirishwa kutokana na mvua kali zinazonyesha nchini Ivory Coast ifikapo mwezi wa 6 wa kila mwaka. Sasa michuano hiyo imepelekwa hadi mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kabla ya kuingia kwenye habari za usajili za katika bara la Ulaya, tuanze na habari za hapa na pale. Baada ya mchezaji Franck Kessie kujiunga na klabu ya FC Barcelona akitokea huko nchini Italia kwenye klabu ya Milan AC, amekuwa mchezaji wa pili kutoka Cote d'Ivoire kuweza kujiunga na miamba hawa wa Uhispania FC Barcelona, kisha ya mchezaji Yaya Toure kuweza kuchezea timu ya FC Barcelona miaka iliyopita.
Franck Kessie amekuwa sasa mchezaji wa pili kutoka Cote d'Ivoire kuweza kujiunga na klabu hiyo ya FC Barcelona katika historia ya timu hiyo ya FC Barcelona. Na katika tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Chelsea the Blues wako kwenye mazungumzo na klabu ya Milan AC kuhusu mpango wa kununua winga wa Maroc Hakim Ziyech mwenye umri wa miaka 29 kujiunga na klabu hiyo ya Italia kwa mkopo, kukiwa na chaguo la mchezaji huyo endapo atafanya vizuri kwenye klabu ya Milan AC aweze kusajiliwa na lote. Sina la ziada, niko namba 10 mgongoni na Teresa Taratibu.
Msikilizaji, endapo ndo unatoka kujiunga nasi, kumbuka kwamba unasikiliza kwa kina uchambuzi wa habari zetu ukikujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio ya Kijamii Kivu, tukitangaza kwenye 93.0 FM toka katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Dondoo za uchumi na biashara, nampa nafasi Dalimiere Nadine kwa mengi zaidi.
Na mpenzi msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, ni kukaribishe kuweza kusikiliza dondoo ya uchumi na biashara leo hii. Nitawapa dondoo ya farini ambayo inasemekana kupanda bei wakati huu ukitofautisha na hapo nyuma, kwani hapo nyuma walikuwa wakirangua saki moja kwa dola 18, ila kwa sasa wanarangua saki moja ya farine kwa dola 22. Nilipotembelea wachuuzi wa farine ndani ya soko la Mwemezi, nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja mchuuzi, baadhi ya wachuuzi wa farine, kama anavyoeleza mchuuzi huyu ambaye nimehojiana naye.
Mimi naitwa kwa jina ya Luzi Amuri. Hapa ni sehemu ya Mwemezi na hapa tunachuruza ni biashara ya farini na mafuta mbalimbali, mchanganyiko mbalimbali. Farini tunairangulia Uvira kwa wenye wanaotoa Burundi, tunairangua kwa dola 22,000, vende dola. Hapa kwa kufatana na mataksi na nini na mchanganyiko na kila kitu, unakutana taksi hapa kwenye tunapotoka Uvira hapa kwenye maboti hapa kuna meri kwako kuko service kama tano ziko pale. Sasa unakutana tunachanganyikiwa na sisi, ndio maana tunatia ku sekande mile ya makongomani. Farini inatokana kupanda bei kufatana na taksi kama ni za Burundi, jua nao wa Burundi walipandisha nao wakalalamika sana, wanapotoa Burundi wanalalamika sana, wanasema sema hapana, na sisi tutie na mataksi za Uvira, ndio nao wanatia bei ya ile ya 22 dollars kilo moja. Hapo tunapana kwa 2300 francs congolais kwa kilo kimoja cha farini ya Burundi, haiko ya Tanzania. Ndio tunalia sana kwenye serikali itusaidie, tunalia sana pale jua kufatana service kila siku zinaingia, hatujui wangituachia hata banatupa hata kama ni mradi ya service kama ni ngapi, jua na sisi tuangalie gisi tutapumua, tusaidie hata familia tunapofanya hii biashara kidogo kidogo. Hapa nao kuwa na miaka 10 nafanya kazi ya farini, kusaidia kwa kulipia watoto masomo, magonjwa mbalimbali. Wateja wangu ndio tunawaambia wavumilie kwanza, waangalie gisi kama vinashuka na sisi tutabashushia kidogo.
Ni hayo tu kwenye habari za uchumi na biashara leo hii, msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu.
Tuangazie uchambuzi wetu na ukurasa wa habari zingine za kiusalama, tukianzia katika tarafa ya huko Uvira ndani ya bonde wa mto Ruzizi huko Rwenzori. Ni kwamba shirika la rahia ndani ya bonde wa mto Ruzizi tarafani Uvira limeomba vyombo vya usalama kushughulikia kwa kina suala la kuonekana kwa vikundi vyenye kumiliki silaha ambavyo baadhi yao nguo zao zinakuwa zikiandikwa Union Africaine, vinavyokuwa vikiingia kwa wingi kwenye milima ya bonde wa mto Ruzizi kwa kutokea sehemu za Burundi kupitia barabara namba 5 ya taifa katika tarafa ya huko Uvira. Kwake Bwana Kidumu Filemo, mwenyekiti wa shirika la rahia ndani ya mji wa Sange na kando kando mwake tarafani Uvira, ameonyesha kuwa ni vema jeshi la taifa FARDC kwa upekee linatakiwa kuwa na kazi kubwa ya kufanya kuhusu swala la makundi hayo ambayo mpaka sasa yanakuwa yakisusiwa ili kuepuka wasije wakawa waasi wa M23 ndio wamepenyeza na hivyo kuja kupanga mbinu za kuyumbisha usalama pia maeneo haya. Kiongozi huyo wa shirika la rahia ameomba kwa raia pia kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama ili kujua kiundani na kutaja wahalifu kwenye vyombo husika katika hali ya kurejesha usalama katika maeneo hayo ya bonde mwa mto Ruzizi, kama alivyozungumza nasi kwenye laini ya simu ya Radio Kivu Kidumu Filemon.
Ilikuwa ni tarehe 1 asubuhi wa saa 11 na dakika 45 kumepita kikosi kikubwa ambacho kimetokea sehemu za Burundi ambacho kilikuwa kinavaa sare za Burundi na wengine wanaandikwa Union Africaine. Wale walipanda walikuwa wengi ambao hawakupatikana hesabu zao, ambao wamepita katikati ya Ya Sange kwa quartier Nyakabere ya pili na Mutarule groupement ya Luberizi. Sehemu ile inaitwa Rwanzo ndiko walienda kupita, na mara tu walienda kuonekana sehemu inaitwa Manamba ni katika groupement ya Kigoma, na wamepita Kahungwe mpaka Kigoma, na wanajeshi wa FARDC walipojua, kwa sababu ilibidi kuwaita wakuu viongozi kwa sehemu zozote zile, na jeshi liliwafata na masasi yalianza pale, mabomu yakapigwa na wale wakajielekeza hadi Butumba. Kile kikundi ambacho ni cha Warundi ambao tumeona ya kwamba ni Warundi, sikujua ya kwamba ni Warundi au Wanyarwanda, wameingia hadi Butumba. Sisi ni kuambia serikali ya kwamba ifatane na sare kama na hizo, kwa sababu sare kama na hizo tumezituma kwa sehemu zozote zile ambako zinaweza kufanyiwa utafiti. Wafanye utafiti ili wazungumuze na wao wajue ni sababu gani. Tunaweza tukasema ni Warundi, kumbe inakuwa ni M23 ambayo imetokea kwa ngambo za Nord Kivu inakuja kujitokeza kwa sehemu hii, sababu hadi sasa wangali wanapita. Kwa sasa tumesikia wamesikika kwa sehemu inaitwa Muhanga na wamejitokeza kundi kimoja juu ya Mlenge, ile ni ambayo tuko tunafuatilia, na kwa sasa jeshi liko linafuatiliana na vile vikundi ambavyo vinamiliki silaha kwa sehemu ya Mahangwe. Mahangwe ni katika groupement ya Luberizi, mbele ya Kahanda, mbele kidogo ni Mahangwe. Ile kilima inakuwa kilima mrefu sana ambayo inaanza Rugeje katika groupement ya Kigoma, unavuka tu mtoni Luberizi unafika hadi Kiringe kwa groupement ya Lemera. Ile ndiyo hali ambayo inaenda kuonekana.
Tuangazie uchambuzi wetu pia na habari zingine kutoka huko Rutshuru ni kwamba jeshi la taifa FARDC limeachia baadhi ya vijiji kadhaa walivyokuwa tayari wamevidhibiti baada ya hali ya mapambano kutokuwa vizuri kati yao na kundi la M23 lenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda kuanza wikendi iliyopita na hadi siku ya kwanza ya wiki tunayo ndani ya tarafa ya Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini, ambako hali hiyo imezusha wasiwasi kwa raia wa maeneo hayo katika maeneo ya Rutshuru hasa kwa upekee. Akihojiwa na redio ya kijamii Kivu siku ya kwanza ya wiki tunayo, Jonas Pandas, mratibu wa shirika jipya la raia ndani ya tarafa ya Rutshuru, ameanza hapa kwanza kuonesha picha halisi ya hali ilivyo kwa sasa katika maeneo hayo baada ya mapambano ya muda wa siku 3 ndani ya eneo hilo la Rutshuru.
Kusemesha ukweli, kuna itilafu kidogo ambazo zimeweza kuonekana hii masiku mbili tatu ambayo imeweza kupita, sababu ukikamata hata namna gisi mambo inajikamata, ni kusema hapo mwanzoni kuna silaha kubwa kubwa ambao zilikuwa zimewekwa mbali sana na mwingine sawa, mwingine ya Kiwanja, mwingine ya Rutshuru kwa ajili ya kufyeka na kupiga wahuni, lakini kwa sasa hizo silaha zimeanza kusogea na zimeanza kupatikana ndani ya miji mikubwa mikubwa sawa vile Rutshuru, na hiyo kwetu sisi inakuwa ishara ambayo sio nzuri. Inaonekana kabisa adui anaendelea kusukuma na adui amekuwa na mbinu zake kubwa ambazo imekuwa ni kuzunguka kuzunguka wanajeshi wetu na kutokea nyuma na kutokea ndani ya ingine maeneo. Hiyo inafanya kwamba jeshi inakuwa na ugumu ya kuweza kuwafuatilia, sababu hawajui watatokea ngambo gani. Wamekamata hiyo mbinu ya kuweza kuwa wakiponyokea huku na kule, na ni hiyo ambayo imeweza kutokea kwenye uwanja wa mapambano ngambo moja katika kongamano la Kisigari, sababu tangu muda fulani wanajeshi wetu walikuwa wamezingirwa na wamekatiwa njia, sababu walikuwa wamezungukwa na maadui ambao waliweza kufanya ile ambayo tunaita kudeborde, na hiyo imeacha kwamba wale wanajeshi ambao walikuwa wameweza kuzingirwa wakiwa hawana msaada, wakiwa hawana lolote, hawana njia ya kuweza kupitia, waliweza kushurutishwa kutafuta njia katika mbinu zao za kijeshi ili kwamba waweze kuzunguka ama waweze kukwepa hiyo mtego ambayo wahuni walikuwa wameweza kuwatega. Ni hiyo hali ambayo imeweza kuripotiwa na ni hiyo ambayo imeweza kuonekana sawa vile vijiji fulani ambavyo vimeweza kuachiwa kama vile Shangi, Bugina ndani ya kongamano la Kisigari. Ni hiyo hali ambayo imeweza kuonekana leo.
Hata hivyo, Jonas Pandas ameongeza kuwa M23 haina nguvu za kupambana na jeshi la taifa FARDC kwa muda wote huu bila kuwa na sapoti ya nchi ya Rwanda kama alivyorejea mara tena.
Ile Ambayo tumegundua ni kwamba adui hana nguvu, adui hana nguvu, adui hana hata idadi fulani ya wanajeshi, lakini ile ambayo inapitika kwenye mpaka yetu ya Kongo na Rwanda, Kongo na Uganda ni mambo ambayo imeendelea kusikitisha, sababu mara na mara inaripotiwa misaada fulani, wakati ambapo jeshi inakuwa tayari kusonga mbele hata kuweza kumiliki eneo zote. Kuna misaada ambayo inatokea huku na kule katika nchi za kigeni na inafanya kwamba tena mambo yanabadilika, na ndio imeweza kuonekana leo ngambo za Rwanguba, wanajeshi ambao walikuwa wamefunga mkaba ama kufunga njia hapo kwenye kilalo ya Rwanguba, kwa leo wameweza kuripotiwa kuweza kuondoka huko, sababu inaonekana waliweza kuvamiwa na ingine kundi ambayo kwa sasa hatujajua kama ni idadi ambayo imetokea wapi, sababu tukirudi tukikamata kundi idadi ya wanamgambo wa M23 sio wanajeshi ambao wangeweza kupambana na kundi fulani ama kundi kubwa la jeshi ambalo limeweza tumwa huko. Lakini pia ndani ya jeshi la Kongo unajua matatizo ni mengi, na ndio maana ingali tatizo kwetu kwa uwanja wa mapambano, sababu hata kwenye ile ambayo inaitwa commandement ingali matatizo.
Huko Beni ni kwamba waasi wa ADF NALU wameendesha shambulizi la kuvizia lingine katika wilaya ya Bulongo kwenye barabara ya Beni Kasindi, shambulizi ambalo limeripotiwa usiku wa Jumapili kuelekea Jumatatu Julai tariki 4, 22. Waasi hao wameripotiwa pia kuua raia wawili kijijini hapo. Kutoka Butembo, Zangosi Movis wa Kapuni anaangazia mengi kupitia ripoti yake hapa studioni.
Waasi hao wa ADF walipora vitu vya samani vya raia waishio huko. Isitoshe, kuna hesabu ya watu wengi ambao wametekwa nyara na hao waasi. Raia ambao hawajui nini cha kufanya waendelea kujiswali kuhusu muungano wa askari jeshi za Kongo FARDC na askari za Uganda UPDF. Ni kwa hiyo shirika la rahia kutoka Bulongo limeendelea kulaumu jambo hili na kusikitishwa kuona kwamba damu yazidi kumwangika, ingarau viongozi wapewa habari kabla ya jambo la uasi kufanyika kutoka yale maeneo. Tembosi Lewisi wa shirika la rahia huko Bulongo, huyu hapa.
Wakubwa wangefanya jitihada juu chini, kadiri huko na mpiga ng'ambo kule mpori, waone ke adui inawezekana asha tusogelea sasa hapa karibu, watusaidie wapime tena kuleta mafikiri yao huku. Unaona hapa tuko na shida, huko vita ingine ngambo ya Rutshuru kule. Sisi kama raia tunataka kuta kama huku hakuna nguvu sana, inakuwa kama kumeachiliwa. Wakubwa wa jeshi wangetusaidia na huku ADF naye kuna tutatiza huku. Gisi ed chauffeur anatuelezea, anasema moto ilikuwa mbele hapa. Mpaka hii saa tu ya yua bale ba moto kama biko wapi. Shofere yeye peke peke mwa alikuwa anatembeza, aliruka ngambo ingine na shofere ngambo ingine, hatuyamupata. Ni huzuni sana, tunaomba wanajeshi watusaidie kuwatafuta.
Tujulishe kwamba haya mauaji mapya yamefanyika ni baada ya hao waasi kuunguza gari aina Actros huko Mutilipi kutoka eneo la Bulongo. Muda ule ule askari jeshi wametangaza kumshika mwasi mmoja wa ADF baada ya roketi kumwagika katika ule mtaa wa Bulongo. Roketi hizi ambazo wengi hadi sasa hawajajua zilitokea maeneo gani. Butembo, Nzangosu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tukamilishe uchambuzi wa habari zetu msikilizaji, na ukurasa kutoka huko Kongolo katika mkoa wa Tanganyika ni kwamba mtoto mmoja wa miaka 12 amefariki dunia baada ya kugongwa na pikipiki katika mji wa Kongolo Kati. Mwendo wa kasi ndicho chanzo cha ajali hiyo, zimethibitisha duru za mahali. Mengi zaidi na mwenzetu wa Kongolo Shaban bin Ibrahimu.
Imetokea ajali mbaya ya pikipiki. Mwendeshaji pikipiki mmoja amemgonga mtoto wa umri wa miaka 12 na huyu amefariki dunia. Hali siyo nzuri. Mwenyekiti wa usultani Sheferi ya Benanyembo alifika kunako kijiji cha Kayanza pamoja na waaskari polisi. Wamerudisha utulivu na kuhakikisha kwamba mtoto huyo amezikwa. Baada ya masaa chache, tuwafahamishe ya kwamba familia imekuja kubomoa nyumba ya mwendeshaji pikipiki huku akibeba kila kitu, na usalama ulirudia tena kuwa mdogo katika maeneo ya kijiji cha Kayanza. Administrator kwa muda Kasongo Baraka Bakas amesema maneno ifuatayo.
Alinipasa habari hiyo, akasema ni mwananchi moya Adalbe iko motare alikonga kijana moja wa umri wa miaka 12, na yule mtoto hakukufa sur place pale, walimchukua wakaenda naye hospitalini. Kufika hospitalini verseze mtoto akaaga dunia.
Kuaga dunia. Secrétaire chef intérimaire alituma polisi, akatuma wane wa sage wakaenda kumaîtriser mbele population, wakazika mutu. Kisha kuzika mutu, tension ikapima kushuka. Wale wa jamaa ya yule kijana aliyefariki walienda kuvunja nyumba ya yule motard, wakabeba manjanja wakaenda nazo na mabriki kama walibeba kama walitupa. Ndio habari iliyopitikana kumugi kama ya Kayanza, ndio habari iliyopita kule ile.
Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya RCK Baraka.
Mwisho bila shaka wa uchambuzi wa habari zetu kwa siku ya leo. Asante kwenu nyote wasikilizaji mlioweza kuandamana nasi mwanzo hadi mwisho. Shukrani kwa Antoni Malasha aliyekuwa kwenye dawati la mitambo. Naitwa Nikodem Kashindi Bon Samaritain, mchambuzi wako wa siku ya leo. Sintokosa kuwashukuru wenzangu tulioshiriki nao kwenye uchambuzi wa habari hii. Nasema asante na kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.